Umaskini tulionao umesababishwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. 2019 na 2020 waliiba uchaguzi na walidiriki kusema Watanzania wote ambao wameomba nafasi za kuwaongoza watu hawajui kusoma na kuandika. Hivi kweli kweli mimi sijui kusoma na kuandika? Inakuingia akilini jamani? Leo kila Mtanzania ambaye hayuko CCM hajui kusoma na kuandika. Haya ni matusi jamani. Na sisi tumeridhika na maisha yetu. Leo hapa tungekuwa tumeweka TV hapa, alafu hapa wanacheza Yanga. Yanga wanacheza na timu gani leo? Maana mimi sio utopolo bwana, mimi Simba. Leo Yanga wanacheza na timu gani? Kila mmoja anakimbia kwenda kuangalia mpira. Na kwa sababu sisi tumeamua kufuatilia starehe ya mpira badala ya maisha yetu, ndio maana tunapenda mpira kuliko siasa. Leo na wao wametupatia. Unajua namna ambavyo mziki unapigwa ndio namna ambavyo unacheza, si ndio? Yaani unafuatilia mdundo, si ndio bwana? Mama Samia alipoona nyie mnafuatilia mdundo, akaamua goli moja wakishinda tunatoa milioni 5 kwenye goli moja. Basi Watanzania tunafuatilia mdundo, si ndio? Wakati milioni 5 inapotolewa kwenye goli moja la mpira, zahanati yenu haina dawa. Wakati magoli 6 milioni 30 inapotolewa, kituo chenu cha afya hakuna huduma zinazostahili mama kwenda kujifungua. Wakati mipira inapewa kipaumbele na viongozi wameshajua kwamba akili yetu imeishia kwenye mpira, wanafanya makusudi kuendelea kuboresha hiyo mipira na sisi kushangilia wanaopata milioni 5 huku hatuna maji. Tukiwaambia njooni tuzungumze, hamuoni kama siasa tena ni jambo ambalo linawahusu. Kwenye siasa ndiko kunakofanya maamuzi ya maisha yenu. Kwenye halmashauri ambazo viongozi wake wanatokana na wanasiasa ndiko kunakofanywa maamuzi ya maisha yenu. Lakini unasema haya ni mambo ya wanasiasa bwana. Kwanza wanasiasa wote wana njaa. Wewe umeshiba? Wewe umeshiba? Kama mwanasiasa ana njaa, wewe umeshiba ndugu yako? Na sisi tumejitoa muhanga kuja kuwaelimisha Watanzania. Mnapaswa kutupongeza badala ya kusema wanasiasa wana njaa. Na kama wanasiasa wana njaa, na wewe una njaa zaidi, kwa sababu wanasiasa ndio wanaotunga sheria bungeni.